Tumesikia maneno ya kocha msaidizi wa Jwaneng GALAXY akilalamikia vitu ambavyo wamekutana navyo hapa nchini Tanzania pindi walipotua hapa nchini Tanzania kuja kucheza na klabu ya Simba kuisaka hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na amekizungumza hiki mara baada ya timu yake kufungwa magoli 6-0 na klabu ya Simba kukata tiketi ya kucheza hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye amedai kwamba vyumba vimepuliziwa sumu, chakula kimewekewa sumu. Amelalamikia hayo yote, na kama umepitwa na habari hii unaweza kuifuatilia hapa HTM News, tulishakuwekea mapema. Lakini ALIKAMWE, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, naye pia ametoa tahadhari kwa klabu ya Simba ambayo pia imekuwa ikilalamikiwa na wageni na pia imekuwa ikilalamikiwa kutokana na vitendo vya ulozi. ALIKAMWE yeye ametoa tahadhari hiyo akisindikiza na bango la ligi kuu ambayo ikipongeza klabu ya Yanga pamoja na Simba kutinga hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika na kuandika hivi: sikilizeni nyie makolo, msimu huu hatutaki ule mchango wenu mtu kufa kiume kwenye robo finali, wala hatutaki kusikia mambo ya aibu kuwasha moto kwenye viwanja vya watu. Afrika inatutazama siku zote, mnaendaga huku bila mkubwa wa kuwaonya. Hii ni nukuu ya ALIKAMWE akitoa tahadhari kwa upande wake, na kumekuwa na malalamiko kadhaa kadhaa kutokana na klabu ya Simba hususan katika mambo ya ushirikina na mambo mengine, kama kocha msaidizi wa Jwaneng GALAXY akilalamika kwamba vyumba vimewekewa sumu, chakula kimewekewa sumu, wamekutana na mambo mbalimbali pindi walivyotua hapa nchini kuja kucheza na klabu ya Simba kuisaka hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa upande wa ALIKAMWE, na yeye ametoa onyo, anasema wakubwa wenzenu wapo, msiwatie aibu. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.